Sasa tunakukabidhi fimbo maalum ambayo inatumika kwa mila na desturi. Fimbo hiyo inaitwa nshenu. Hii fimbo huwa inatumika katika mambo ya mila na desturi. Baada ya zoezi hilo, mimi binafsi kama chifu kiongozi na wazee wangu wa kimila nitakukabidhi Simwanda, kwa maana kwamba utakuwa tayari umekamilika katika utawala wako na mengine utayafuata.
Piga vigelegele, piga vigelegele vya kutosha kina mama.
Vifaa vya kujilinda wewe katika mamlaka hayo na tunayokupatia.
Vigelegele akina mama. Vigelegele vya kutosha.
Mwekee chini, mwekee chini, vimekuwa vingi, mwekee chini, watavikusanya wasaidizi wake. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu tunakupatia cheo cha Mnikulu, yaani umekaribia kabisa Ikulu. Utamsaidia Chifu Hangaya kwa sababu sisi Chifu Hangaya ndio kiongozi wetu.
Vigelegele.
Umeshakuwa Mnikulu na jina lako rasmi utaitwa kuanzia leo KILELAMHINA. Hilo ni jina rasmi la kwako kuanzia leo ambalo utalitumia mahali popote utakapokwenda. Ni kama unavyomsikia Chifu Hangaya tulivyomuita, analitumia jina lake la Chifu Hangaya. Basi na wewe kwa mamlaka haya mimi niliyopewa ya kukupatia, kuanzia leo utaitwa KILELAMHINA.
Wa wanyonge.
Tunataka uilee nchi, uilee mkoa huu na uilee nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tunakuomba uwe msaidizi mwadilifu kwa Mheshimiwa Samia, mwenyekiti wetu wa taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umsaidie kulea mkoa huu na nchi nzima ya Tanzania.
Niwashukuru machifu kiongozwa na chifu kiongozi pale ambaye ndio ameratibu zoezi la kunifanya na mimi niwe chifu rasmi wa wana Bariadi na wana Simiyu. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mlezi wa wanyonge. Na mimi niwahakikishie nitatimiza hilo jukumu bila kusita wala bila uoga, kwa sababu mmenipa nguvu na mmeniambia na baadaye tutakuwa na kikao rasmi cha kunirithisha na mikoba mingine. Hiyo nimefurahi zaidi, na niwaambie nyinyi mkae sawa, sababu mambo yenu yamewaharibikia.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.